Beautiful day that God has given us. Jumapili nyingine tulivu. Mwambie mwenzako tulivu. Mwambie mwenzako tulivu. Mwambie imetulia tuli. Mwambie na mwingine imetulia tuli.
Mimi nataka warudie kile kipande cha Bwana. 3, 2, 1, twende.
Amefanya nini?
Umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Bwana,
Oh!
pokea sifa za mioyo yetu. Humo tu, humo tu.
Humo tu, humo.
Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu wastahili. Bwana,
Ay, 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 ay.
pokea sifa za mioyo yetu.
Everybody sing, everybody sing, everybody sing.
Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu wastahili.
Yo! Eh, bwana.
Well, ni Jumapili nyingine tena tunamshukuru Mungu.
I say.
Tuko hapa live kabisa kupitia Crown TV, kisimbuzi cha namba.
Oh yeah. 415 natupata mubashara kabisa.
It's your girl Milly Lomey, and I'm not alone, niko na
Mjasiriamali sauti, your host MC ya Blenti. Uko na sisi hii saa 10:30 mpaka saa 11:30, lakini marudio ya kipindi hiki ni saa 3:30 usiku mpaka baadaye baadaye.
Leo ni siku nyingine tena ambayo tumepata nafasi ya kuweza kumshukuru Mungu kwa matendo ambayo ametutendea kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo pili.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamoko, Jumapili. Oh.
Tuko hapa pamoja na Neema Gospel na hii hapa ni Worship in Spirit.
Oh. Oh yeah.
Cha kufanya, pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Crown Media, Crown TV, Crown FM.
Oh yeah. Oh. Oh.
Nenda pale, follow ili uweze kupata updates mbalimbali, vitu vyote ambavyo vinaendelea kupitia Crown TV.
Oh. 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 Oh yeah. Na leo tuko na vitu vingi sana, lakini ambacho tutakuwa tunakizungumzia kitu kikubwa kabisa. Mwambie mwenzako kusudi.
Kusudi.
Mwambie mwenzako kusudi.
Kusudi.
Unalijua kusudi la wewe kuumbwa? Unalijua kusudi la wewe kuwepo hapa ulipo? Kwa wewe ambao unatutazama, unaungana pamoja nasi, tunaenda kulitambua kusudi la sisi kuwepo mahali ambapo tupo. Na nakuhakikishia utakapokuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa kupitia watumishi wa Mungu ambao wako hapa, host team ambao ni Neema Gospel, lakini leo tuko na guest artist. Guess who?
Let me not say. Tuiachie hapo hapo.
Ala. Okay. Lakini
Mwambie tu jirani yako mwingine ambaye bado hajafungulia Crown TV kwamba kipindi cha Worship in Spirit sasa hivi kiko on air.
one.
And kwa wiki iliyopita tuliweza kumsikia mtumishi wa Mungu alizungumza kidogo kuhusiana na swala la kusudi. Na kama Ablent alivyosema hapo baadaye tutakuja kumsikia mtumishi wa Mungu, lakini tutafahamu vingi sana kuhusiana na makusudi. So pia ni kusudi wewe uweze kukaa hapa kuendelea kutufuatilia sisi kwenye Worship in Spirit.
Sisi tusikuchoshe wala wewe usituchoshe.
Usituchoshe.
Kwa hiyo mimi na wewe tusichoshane. Tunawaacha Neema Gospel, guest artist atakuja, pastor ambaye tulikuwa naye wiki iliyopita, kuna kitu anakuja kukimalizia kwa ajili yako na hautabaki kama ulivyo.
Ulivyo.
Weka vigelegele tena kwa Yesu. Haibo.
Yako majina mengi ila jina Yesu,
Yenye sifa nyingi,
ila jina aiye, aiye, limepita yote.
ila jina la Yesu limepita majina yote.
Oh, yako majina
Yako majina mengi
yenye sifa nyingi, aiye,
yenye sifa nyingi,
ila jina Yesu.
ila jina la Yesu limepita majina yote.
Viko wapi tena vigelegele kwa Yesu? Aiye, Yesu. Ukiliita, ukiliita lina msaada. Ukilitaja, ukilitaja lina msaada. Ukiliamini jina lake Yesu lina msaada. Liamini tu, ukiliamini jina lake Yesu lina msaada. Ukiliita, Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. From January to December, nimejua lililinda wewe. Sikusikii. Yeah. Tangu mawio machwe walinipa huo mwangaza. Oh, from January to December, nimejua linilinda ni wewe. Tangu mawio machwe walinipa huo mwangaza ni wewe. Hata nyakati za huzuni, furaha zote umekuwa nami. Kule milimani, mabondeni, kote unakuwa nami. Hey, nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Na mwisho wa njia ni mzuri kuliko mwanzoni. Oh, nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Mwisho wa njia ni mzuri kuliko mwanzoni, wa kunifikisha ni wewe Bwana. Oh yeah, oh yeah. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Oh, ni wewe msaidizi wangu Bwana. Oh Bwana, ni wewe Bwana, Bwana, e Bwana, ni wewe Bwana. Nikilia wa kunifuta machozi ni wewe, hey, ni wewe. Faraja ya kweli ni wewe Bwana, hey, Bwana, hey, Bwana, hey. Everybody dance, way, way, everybody, yeah. Oh yeah, yeah. Sikia, sikia shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ah. Tuimbe wote hapo. 1, 2. Ujazae podo langu mishale vitani ni wewe Bwana, ufutae uso wangu aibu na fedhea ni wewe Bwana, maana oh, hayupo mwingine wa kunifuta machozi yangu ila ni wewe. Oh, ninapokosa ujasiri na nguvu zijaponishia, msaada wangu ni wewe. Mimi nachojua ni kwamba oh, hayupo mwingine wa kunifuta machozi yangu ila oh, napokosa ujasiri na nguvu zijaponishia, msaada wangu ni wewe. Hey, oh, nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Mwisho wa njia Makofi hayajatosha kwa Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu makofi mengi. Wangapi wako tayari kufundishwa na Bwana Yesu? Sijasikia shangwe za wanafunzi wa Yesu Kristo mahali hapa. Amen, amen. Oh, yeah. Sikia. Oh, nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye, unitege sikio lako. Oh, nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye, unitege sikio lako. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu Bwana, na matendo yangu yapate kibali kwako. Hey, unifundishe Yesu, sibadili fikra zangu Bwana, yale nisiyojua nijulishe.
Bwana.
Hata
Wakati wa vita yangu, ili nisiangamie, unifundishe kupigana, niwe shujaa kama wewe. Unifundishe Yesu, sibadili fikra zangu, yale
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, Mungu uliye na kusudi na kila jambo wakati wote. Wewe ndiye mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Wewe ndiye mwanzo na mwisho wa kila jambo. Tumekusanyika Bwana mbele zako tena, sisi pamoja na wote wanaofuatilia kipindi hiki cha Crown TV. Sema nasi tena Bwana kuhusu kusudi lako katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Ni siku nyingine tena ninakukaribisha Crown TV tuweze kujifunza kwa kifupi juu ya habari ya kusudi. Kusudi. Hebu sema kusudi. Kusudi. Mungu ambaye ni mwanzilishi wa kila kitu ana kusudi na kila jambo. Hata ubaya unaokutana nao katika maisha, Mungu ana kusudi nao. Katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 4, neno la Mungu linasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kusudi ni sababu ya kitu kuwepo. Ule ubaya unaokutana nao katika maisha, au ule wema unaokutana nao katika maisha, au jambo lolote ambalo umelipitia katika maisha, au jambo lolote utakalolipitia katika maisha, liko kusudi la Mungu ndani yake. Liko kusudi la Mungu ndani yake. Kusudi maana yake ni sababu za kuumbwa ama kutengenezwa kwa kitu. Ni sababu za kuwepo kwa jambo fulani. Ni sababu ya kuwepo kwa kipindi. Kwa mfano hiki tulicho nacho, liko kusudi ambalo linatakiwa litimie. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 ule mstari wa 28 mpaka 30. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 28 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Watu wa Mungu, tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Mungu alipokufanya wewe kuwa mtu mme ama wewe kuwa mtu mke, alikuwa na kusudi na jinsia yako. Alipokufanya wewe uzaliwe katika familia hiyo, alikuwa na kusudi na familia hiyo. Aliyekufanya uzaliwe katika nchi ya Tanzania, alikuwa na kusudi kwa nini uzaliwe Tanzania. Aliyesababisha uzaliwe katika nchi ya Kenya ama Malawi ama Zambia ama Marekani ama Japani, Mungu alikuwa na kusudi uzaliwe katika hiyo nchi, kwa sababu kusudi lake liko kwa ajili yako na kwa ajili ya ukuu wake kama Mungu. Kila jambo ambalo Mungu amelitengeneza lina sababu. Ndio maana anasema Mtume Paulo akiwaandikia Warumi anasema katika mambo yote. Hebu sema katika mambo yote. Sema tena katika mambo yote. Na mimi leo nataka nikwambie, nataka niende mbele kidogo. I want to dive deeper. Hata ubaya una kusudi la Mungu. Kuna watu wengine tusipopitia mazingira kama hayo hatuwezi kulijua kusudi la Mungu. Lakini kama ubaya usingelikuwepo, tusingelijua hata wema. Kwa sababu kinyume cha ubaya ni wema. Kwa hiyo liko kusudi kwa nini Mungu ametengeneza, ameruhusu majira na nyakati chini ya mbingu. Mhubiri sura ile ya 3, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3, sura ya 3 ule mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Hebu sema kila kusudi chini ya mbingu. Mungu amekupa majira katika maisha, na katika kila majira kuna jambo la kufanya. Mungu amekupa wakati katika maisha, Na katika kila wakati Mungu ana jambo la kufanya. Kama kuna kitu kinachomsikitisha Mungu ni pamoja na kupoteza ule muda ambao Mungu alitaka kufanya kitu katika maisha yako. Katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 anasema jambo zito sana ambalo ni la muhimu la kuzingatia. Mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo. Sema tangu mwanzo. Juma lililopita tuliangalia habari ya mwanzo, na leo tunaangalia habari ya kusudi la mwanzo na kusudi la mwisho, kusudi la wakati. When you lose the time, you lose the beauty. Kwa sababu Mhubiri sura 3:11 tafsiri ya NIV, New International Version, inasema God has created everything beautiful in its own time. When you miss the time, you have lost the beauty. Haijalishi hicho kitu ni kizuri kwa wakati gani, lakini kwa sababu unakifanya nje ya kusudi la Mungu na unakifanya nje ya wakati wa Mungu, nje ya majira ya Mungu, matokeo yake unapoteza ule uzuri wa jambo. God's time is the best time. Ule muda ambao Mungu ameukusudia ndio wa kufanya kusudi lake. Katika kitabu hiki cha Zaburi sura hii ya 8, nataka nikuonyeshe, nikutajie mambo matano ambayo yatakusaidia kwa ajili ya kusudi. Mstari wa 29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mwana wa pendo lake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na hawa aliowaita hawa akawahesabia haki, na hawa aliowahesabia haki hawa akawatukuza. Jambo la kwanza kabisa katika kusudi ni kujulikana. Kama hujulikani, fursa zitakupita njiani. You need to be known. Lakini utajulikana kwa lipi? Unajulikana kwa lile kusudi uliolibeba katika maisha yako, the purpose of your life. Na kusudi la Mungu lina produce kitu kinaitwa identity. Na katika masoko ina produce kitu kinaitwa brand. You become a brand. When you know the purpose of God and do the purpose of God, you produce an identity. Watu wataanza kukutambulisha kwa kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujulikana. Mungu alitujua tangu asili. Tangu asili manake nini? From the beginning of time, tangu mwanzo. Juma lililopita tuliangalia habari ya mwanzo. Mwanzo wako ni nani? Mwanzo wako ni Kristo. Lakini jambo la pili ambalo Mungu analifanya ni kuchagua. Hata katika chaguzi mbalimbali watu hawachagui mtu asiyemjua. Kiongozi wa kampeni atakuwa anatangaza habari zako ili kujulikane, watu waweze kuchagua mtu anayemjua amebeba kusudi gani. Kwa hiyo Mungu alichofanya yeye mwenyewe akatuchagua. Na kwa nini alituchagua? Alituchagua kwa njia ya kutufananisha na mwana wake mpendwa, yani kwa kumpokea Yesu Kristo, you become transformed. Yani Mungu anakubadilisha, anakugeuza. Anasema Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. God transforms you. Unakuwa yule ambaye Mungu alimuumba tangu hapo awali, from the original plan. Lakini jambo la tatu, Mungu akisha kukuchagua, anachokifanya anakuita. Biblia inasema katika mstari wa 28 anasema na wale aliowachagua tangu asili, tangu asili, from the beginning, tangu mwanzo, hawa akawaita. Kinachotokea ni wito. La kwanza kujulikana, la pili kuchaguliwa, la tatu ni kuitwa. Hata kama umeomba kazi, umeomba ajira, kitu cha kwanza watatangaza ile nafasi ikujue. Nafasi ikishakujua, ukishamaliza kuapply, watafanya screening, watachuja majina, baadaye watakuchagua uje kwa ajili ya interview, kwa ajili ya kusailiwa, na wakisha kukuita, wito unaanza kuiva ndani yako. Lakini jambo la nne baada ya kuitwa ni swala hili, hawa waliowaita akawahesabia haki. Ni kawaida ya Mungu. Mungu si dhalimu, Mungu si mwanadamu. Hawezi kukupa kusudi lake katika maisha yako asikulipe. Kila mtendakazi anastahili ujira wake. God will compensate you. God will pay you. Hajawahi kumtuma mtu yoyote bure.
Maana neno baraka maana yake to be empowered to do the God's work, to do God's work. Yaani Mungu anakupa unavyovihitaji ili utekeleze kusudi lake hapa duniani. Lakini cha mwisho kabisa, hawa waliowahesabia haki akawatukuza. You know what happened? Yaani Mungu akisha kuita, kwanza kujua namba moja, lakini la pili akakuchagua, alafu la tatu akakuita ukapata ule wito, alafu la nne akakuhesabia haki akakupa posho, alafu la tano kinachotokea na kutukuza. Anakutukuza. Ndio ile Isaya 43 mstari ule wa 7 na wa 8, ametuumba kwa ajili ya utukufu wake. Siku ya leo, Jumapili ya leo, ninamwomba Mungu akukumbushe wewe ni nani katika maisha yetu. Mungu akupe kujulikana katika jina la Yesu. Mungu akuchague tena katika jina la Yesu. Mungu afungue milango ya uchaguzi, uchukue nafasi yako. Take up your positions. Lakini jambo la tatu, Mungu akuonyeshe wito wako ni upi katika hilo kusudi. Na jambo la nne, Mungu akuhesabie haki, upate kujua mambo mema aliyokuandalia from the beginning of time. Na jambo la mwisho, Mungu akutukuze. Watu wakikuona hivi wanamtukuza Mungu wako. Unapofanya biashara wanamtukuza Mungu wako. Unaposoma wanamtukuza Mungu wako. Unapofanya kilimo wanamtukuza Mungu wako. Unavyohudumu wanamtukuza Mungu wako. Unavyoimba wanamtukuza Mungu wako. Baba, katika jina la Yesu, wape kujulikana kama ulivyowajua tangu asili. Nyota zao ziangaze, e Bwana. Wafanye kuwa nuru ya ulimwengu. Wathibitishie kwamba wewe ndiye uliyewachagua na wewe ndiye uliyewaita, na ukisha waita wewe ndiye uliyewahesabia haki. Na zaidi ya yote, Mungu wa mbinguni utawatukuza. Yesu ulisema, Baba, nimelitukuza jina lako, hawa nao na watuma wakapate kulitukuza jina lako. Baba, ninakutukuza kwa kuwa neno lako halitakurudia bure. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu makofi. Tukutane tena the next episode.
Oh. Tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ni mkuu sana Bwana. Tunaleta sifa zetu kwako, wewe ndiwe Mungu wa miungu, wewe Bwana. Tunaleta sifa zetu mbele zako kwa yote uliyoyatenda maishani mwetu. Tunaleta sifa zetu. Oya radaba soke celebraha shele mama nie radabaya o manananai. Oh, wewe Yesu, wewe ni mkuu, wewe umetukuka, wewe Bwana. Oh, oh, oh. Tunaleta sifa zetu kwako Bwana, kwako Jemedari, kwako Elohim. Tunaleta sifa zetu, wewe Bwana, wewe ni mkuu.
Wow. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Mungu wetu aliyeweka kusudi kwa kila mtu hawezi kukuacha uangamie.
Sababu kuna vitu vingi ambavyo amewekeza na wewe ni matokeo ya mengi ambayo Mungu anataka kuyafanya hapa duniani. Oh yeah. Na tulipokuwa tunamsikia mchungaji kuna vitu amezungumza vya msingi sana. Lakini mimi nimependa zaidi alivyosema ile pointi ya mwisho. Ilikuwa ya mwisho katikati pale akasema hivi, Mungu hajawahi kumtuma mtu bure. Hajawahi kumtuma mtu bure. Akimtuma mtu kuna ujira wa kumpa. Okay.
Neno la Mungu linasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Oh yeah.
Kitu pekee ambacho mimi ningependa kukuambia wewe ambaye unatazama sasa hivi Crown TV, lakini wewe ambaye uko hapa ndani, kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwenye maisha yako ni kukubali na kutii, ili yale mema ya nchi ambayo sasa yamewekwa kwenye kusudi ambalo Mungu amekutuma uweze kuja kulifanya hapa kwenye maisha yako duniani, basi utaona matunda yake kwa wingi sana.
Na kutii. Oh yeah.
Bado tuko live kupitia Crown TV. It's your girl Milly Lomey and I'm here, siko peke yangu, niko na MC Ablent.
Ablent, mjasiriamali sauti.
Unasemaga ile nini? Mjasiriamali sauti.
Oh yeah.
Tuko hapa kila siku Jumapili kuanzia saa 10:30 jioni, lakini marudio tunafanya saa 3:30 usiku. Ni wakati mzuri sana unaweza kumwambia ndugu yako, mwambie mtu mwingine kwamba kipindi cha Worship in Spirit kiko hewani sasa hivi, na wewe tunakwambia don't move up your muscles, kwa sababu ndio kwanza tunaanza.
Oh yeah. Yeah. Tunaanza, tunaendelea, tuko hapa. Na sasa hivi kinachofuata tunaingia kwenye panel discussion, na kama ulivyoona guest artist ambaye tulikuwa naye na mtumishi wa Mungu Mathias Walichupa ndiye ambaye tutakuwa naye mahali hapa. Ongeza makofi wakati Mathias Walichupa anakuja hapa mbele. Ongeza tena makofi kwa Yesu sana. Zaidi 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 zaidi. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mathias Walichupa.
Ablent, najua unazifahamu nyimbo zake nyingi sana. Hebu kuna nyimbo moja najua tutakuwa una historia nayo kati ya nyimbo za kaka Mathias.
Kati ya nyimbo kwanza naombeni kaeni tafadhali. Naomba mkae. Naomba mkae ili niwaelezee. Kuna wimbo mmoja bwana huu ulivyotoka. Kwanza nilishangaa kwa nini verse yeye ndo mwenye wimbo alafu akaimba verse ya pili.
Okay.
Nikawa ninashangaa kwamba hii kwa nini ameimba verse ya pili alafu unasema ndo mwenye, yani yeye ndo mwenye wimbo alafu amemshirikisha mtu alafu kaimba verse ya pili. Kwa hiyo mimi ndo na historia nayo. Na nikamuulizaga, muulize na wewe.
Naomba nikuulize kama Ablent alivyoniomba nikuulize. Kwa nini kwenye nyimbo ambayo ilikuwa ni ya kwako ukaimba verse ya pili wakati tumeshazoea mtu kama nyimbo ni ya kwake basi anaimbaga verse ya kwanza?
Amen. Kwanza kabisa haikuwa mpango wangu mimi kuimba verse ya pili.
Okay.
Na kwa sababu mimi ndo nilianza kutengeneza, kwa sababu mimi nimesimama pia kama producer kwenye ile nyimbo. Kwa hiyo wazo lilikuwa kutoka kwangu, nitengeneza beat, nikamaliza nikamtumia Godfrey akaipenda. Nikasema tunaweza tukaimba kwa pamoja. Lakini wakati amefika sikuwa nina hiyo wazo la kusema kwamba niimbe verse ya kwanza. Lakini nilikuwa nataka niimbe verse ya kwanza.
Ya kwanza.
Lakini wakati huo tunarekodi sikuwa na hilo wazo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kurekodi nikajikuta tu sasa nimeshaimba verse ya pili na nikaimba verse ya kwanza.
Na wimbo ndo tayari umeshakaa.
Nikajaribu kufanya jaribio la kutaka kuchukua verse ya pili niweke verse ya kwanza na verse ya kwanza niweke verse ya pili.
Kitu kikagoma.
Nikasikia roho ndani ananiambia unaenda kuharibu kazi. Kwa hiyo nikakubali kwa matakwa ya kazi yenyewe. Nikajifunza kitu kwamba jambo la kimchakato la kimungu ni ngumu sana kulielewa kwa akili za kibinadamu. Ndio maana anasema akili zake hazichunguziki. Wakati mimi nafanya ile kazi nilikuwa nikiwaza kwa akili zangu, lakini na yeye aliweka akili zake katika namna ambayo haiwezi kuchunguzika. Nikajikuta automatically nimeimba verse ya pili. Lakini faida yake ni kwamba watu wengi wamebarikiwa na wimbo, wameguswa, kuna shuhuda za watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo hilo peke yake linatosha. Ingenifaa nini mimi kuimba verse ya kwanza na wimbo usirudia watu?
Wow. Okay, sasa tukienda kwenye mada ambayo tuko nayo hapa. Watumishi wa Mungu wengi sana wanafanya live recording, wewe unafanya unavyofanya, watumishi, kila mtu ana namna yake ya kufanya. Wito wako wewe wa kufanya huduma hii ya Injili ilikuwa hivyo ambavyo ipo sasa hivi unavyofanya, au upo kwenye mchakato kufikia kule ambapo natamani kulifikia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako?
Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, Yeremia alikuwa anaambiwa kwamba kabla haujaingia tumboni kwa mama yako nalikujua, na kabla kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujaingia tumboni kwa mama yako nalikuchagua na nikakutakasa ili uifanye kazi yangu kwa mataifa yote. Sisi wote tunafanya kazi kulingana na vile Mungu anatupa fursa kufanya, kulingana na yale maono ambayo yamewekeza ndani yetu. Lakini maono yanahusisha pia mchakato wa ukomavu ili kuweza kufikia hatua fulani. Ili mimi niwe Mathias Walichupa, ilinibidi nianze kufanya mwaka 2009 na nipitie stage nyingi ambazo zinitengeneze katika namna ya unyenyekevu, ustahimilivu, kujifunza kuinvest katika kazi ambayo mimi mwenyewe naifanya. Niwe nina ule uwezo wa kukubali kulala chini, lakini nitoe pesa zangu zote niwekeze kwenye kazi ya Mungu. Yote ilikuwa ni step za kunitengeneza kimchakato ili niweze kufaa. Kwa hiyo sasa usishangae kwamba kuna mambo mapya mengi yakainuka siku za mbele ambayo hukuwahi kuyaona.
Wow.
Ni kwa sababu niko katika process za kimungu. Umeona leo niko hapa.
Na kweli leo ni jambo ambalo hatujawahi kuliona.
Unakumbuka last time tumeongea nini?
Hatujawahi kuliona, watu wameshangaa na ni kweli, ni kweli.
Unakumbuka last time tumeongea nini? Na unamuona Bwana anafanya nini?
Nimeona Bwana amefanya makubwa.
Amen. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya mchakato kamili wa Kristo.
Wow. Yeah.
Na hata namtia moyo mtu mmoja anayenisikiliza kwamba maisha ya utumishi ni maisha ya kimchakato. Hautoanza tu na kuwa vile ambavyo unawaza wewe. Utaanza na kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Ilimchukua muda mrefu sana Ruthi kukaa chini ya Naomi ili aje kuolewa na Boaz baada ya mume wake kufiwa. Na yeye ndo akajikuta anakuwa mama wa Yesu, anakuwa bibi wa Yesu kwenye ukoo wa Yesu. Unakuta Ruthi ni bibi wa Yesu. Lakini kiburi cha Opa ambaye aligoma kukaa chini ya Naomi alijikuta anakuwa bibi wa Goliath. Kwa hiyo usipokubali kuwa sehemu ya mchakato wa Kristo Yesu, unaweza ukajikuta unakuja kuzaa mapooza ambayo yakautesa ulimwengu.
Wow, weka makofi kwa mtumishi wa Mungu Mathias Walichupa. Ongeza tena makofi kwa ajili yake sana. Asante sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Na mimi next time tutatamani tuwe naye tena. Ongeza tena makofi sana anapokuwa anatoka. Wow, wow, wow.
Bado tunaendelea kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Worship in Spirit. It's your girl Milly Lomey. I'm here pamoja na MC ama
Ablenty mjasiriamali sauti.
Mjasi.
Mjasiriamali sauti.
Tabidi tugawane maokoto kwenye hilo swala la ujasiriamali.
We. Asante sana.
Tulikuwepo pamoja na wewe na bado tunaendelea kuwepo na wewe na segment ambayo inafuata wakati huu. Kama tunavyokuambia siku zote kwamba tunamshinda adui ama shetani kwa neno la ushuhuda. Pale ambapo Mungu anakufanyia kitu ama anatenda kitu kwenye maisha yako, basi ni nzuri sana uweze kuwaambia na watu wengine ili nao waweze kujifunza. Unajua imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Katika hilo neno la Kristo ndipo pale ambapo kuna kitu ambacho Mungu amekutendea, na ambapo unapoenda kushuhudia ama unatoa ushuhuda na kumpatia mtu mwingine, inampa nafasi yule mtu mwingine ambaye alikuwa anapitia changamoto kama ya kwako, ama alishawahi kusikia mtu yuko kwenye changamoto kama ya kwako, lakini wewe unaweza kujenga imani yake na kumuinua kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine katika kiwango cha imani.
Oh yeah. Oh yeah. Na wakati huu kwenye segment hii ya testimony tunamleta kwenu si mwingine Kefa, our musician. Oh yeah, Kefa, you welcome bro.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitazungumzia kwanza, jina langu naitwa Kefa, ni music director wa Neema Gospel Choir. Nitazungumzia short story kuhusu career yangu. Yeah, nilizaliwa kwenye familia ambayo ni ya Kikristo, wazazi walikuwa wameokoka, wanaenda kanisani. Lakini mimi kwa kipindi hicho nikiwa mdogo sikuwa nimetambua wito wangu ni upi kama mchungaji alivyohubiri hapa. Kwa hiyo nilikuwa ninakuwa najua tu kwamba ninapenda mziki, nafurahi nikisikia mziki, lakini nilikuwa sielewi kwa nini. Kwa hiyo nikakua, nikasoma primary, sekondari nikapelekwa shule moja ya seminari. Bado sikuwa natambua yani lile kusudi la kwangu mimi ni lipi. Lakini kwenye ile seminari kulikuwa kuna vitu vya mziki mziki sana. Nikawa interested mpaka ikafikia wakati mwingine na nikawa najikuta nafanya vibaya shuleni kwa sababu ya mziki. Ya, nikawa nashindwa kubalance mambo. Kwa hiyo the way nilivyokuwa naendelea kukua, kumbe ni Mungu alikuwa ananipeleka kwenye njia ya kukutana na watu sahihi wa kunifikisha sehemu ambayo natakiwa niwepo.
Kwa hiyo kupita kote huko shuleni na wapi, nikawa nakutana na watu mbalimbali, ninakuwa kwenye career yangu ya kupiga mziki na nini. Baadaye nilipofika chuo sikusoma mziki, nilisoma kozi nyingine tofauti, lakini huo ndo wakati ambao nilikuja kugundua kwamba kusudi langu mimi ni lipi na ninapaswa nifanye kitu gani. Na baada ya hapo kugundua, milango ilifunguka kwa wingi sana na nikajua purpose yangu ya kuishi ni nini. Mchungaji amehubiri hapa akasema kila kitu Mungu anakifanya sahihi kwa wakati wake sahihi. Hata mtu mbaya anamfanya kwa siku ya ubaya. Neno la Mungu linasema namna hiyo. Ya, huenda huku nyuma shuleni ningefikiria kwamba ninapita sehemu mbaya, labda sipendi, labda vitu ninavipitia na nini, huenda ningekata tamaa na baadaye nikapotea njia. Lakini Mungu alinisaidia namna hiyo, nikajitahidi na nikafika hapa nilipo. Kitu kimoja cha kukumbusha ni kwamba usikate tamaa. Endelea ku hold on, Mungu yupo pamoja na wewe na utafika kipindi utafanikiwa na changamoto unayoipitia itaisha. Asanteni.
Aya. Weka makofi kwa Yesu, weka makofi kwa Yesu. Sikwambie wewe ulioko hapa na wewe ulioko nyumbani, ngia bonga. Asante sana kwa kuungana sisi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Tunakushukuru mno.
Tunakushukuru sana, umeungana na sisi, umekuwa ni mwaminifu mkubwa sana kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi hapa, na pia umepeleka taarifa hizi nzuri kwa watu wengine. Isiwe tu hapo ndio mwisho wa kupeleka hizi habari njema, bali uweze kuambia na watu wengine ambao utakutana nao pia wiki ijayo. Na wiki hii hapa tunasema hivi, tunaondoka na hili: Mungu wangu hasaidiwi kufanya kutenda chochote.
Oh yeah. Hasaidiwi.
So kwenye wiki yako nzima, ukiamka asubuhi au mtu yoyote au changamoto yoyote ile ikitokea, jiambie Mungu wangu hasaidiwi kufanya wala Mungu wangu hasaidiwi kutenda.
Oh yeah.
Tunakutakia
Alafu tunawaambia hivi, chochote ambacho umepanga kufanya wiki hii kinaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Biashara yako inafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watoto wako hawatalala njaa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wetu hasaidiwi kufanya.